Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tulianza na masala ya zina. Zina tulianza nayo mpaka tukafika naudhu billahi min dhalik, masala ya tukasema zina huwa ilaju lmukallafi alwadhihi hashafatahu alasliyata almuttasilata au qadraha inda faqdiha fi farjin. Na kila kifungu katika hayo tukaeleza ndani ya sherehe taaliki hii kwa uzuri inshallah taala. Fi farjin, hiyo maanake zina huwa ilaju lmukallafi, ni kuingiza aliyekuwa mukallaf, aliyekalifishwa na sheria, mtu mwenye akili aliyebaleghe. Alwadhihi, naam, maanake kusema alwadhihi maanake sio khuntha mushkil, tushaeleza. Akaingiza nini? Hashafatahu, kile kichwa cha ala yake, alasliya, ala ya aslia, naam, ala ya aslia. Sio siku hizi kuna mambo mengi, hawa mafukaha wametaja vitu wakati huo nyuma huko, sijui washapewa firasa kwa kujua kwamba inaweza kaja mambo mbele. Sasa siku hizi kuna ala ya mwanamume inatengenezwa, ala ya mwanamke, ndio ulimwengu unavyokwenda akhir zamani. Kwa hivyo inabidi tuzungumze tupate kuelewana. Sasa ala hiyo ya asilia isiyo ya bandia, tutakuja kueleza. Alafu ikiwa kipande tu cha bandia kimeingizwa itakuwaje na asilia kidogo ipo imebaki? Almutasila, ala ile imeshikana, sio ala imeanguka chini ikakamatwa ikaingizwa ndani ya farji ya mwanamke, ile haitwi zina. Au qadraha, au kiasi cha kichwa cha ile ala. Maana kuna mtu mwingine inakuwa kile kichwa ni sehemu ambayo iliyotahiriwa ikawa imekatwa au imekatika kwa maafa, naudhu billahi min dhalik. Sasa nayo ala imebakia kidogo, akaingiza ndani ya farji ya mwanamke kiasi cha kwamba lao inakadiriwa ile sehemu iliingia ndani, lao alikuwa ipo ile hashafa. Je, kwa hichi kipande alichokiingiza ndani ingekuwa hashafa sishaingia? Kama imeshaingia tambo zina, kama bado hashafa bado haijaingia itakuwa sio zina. Ndio manake ndio au qadraha, au kiasi cha ile kichwa cha ala, inda faqdiha, wakati wa kukosekana kile kichwa. Na hii ikaja pale tukaeleza masala mtu lau akaipinda ile ala yake, na hii ataipinda ni mtu kishakuwa tena kizere, mwanamume na nguvu zake atapinda wapi? Apindi ikiwa ni mzima na afya yake. Sasa hii ni mtu mzima kisha kusha mambo yake imekwisha, akapinda, akaipinda. Tukapiga mfano darasa iliyopita ile hawa mafukaha amesema falau athna, amesema alisema kaanthana dhakarau, kama akapinda ile dhakari yake. Tumesema mtu kama kwenye mashine za miwa zile watu wanapitisha miwa, miwa ushatolewa maji sana. Sasa akikubaliza kwa urefu vile vile hakubali, inabidi miwa anakanda kanda, anagonga, anageuza, anakunja na kwa mapindo mawili au matatu, kisha ndio apeleke. Sasa huyu kwa utu uzima wake akaona afanya kama miwa, akakunja akasema kupeleka apeleke hii. Basi hata kama imeingia ndani kiasi cha hashafa, haya masala lazima tuelezee. Akapinda alafu akaingiza ndani kiasi cha hashafa kama kile kichwa cha ile ala, vipi itaitwa zinaa hii? Sio zinaa. Lam yusamma ilajuhu zina, haitwi zinaa. Fi farjin, katika njia mbele ya mwanamke. Yule atakayefanya sio katika njia mbele akastarehe naye vingine tu basi, wala hakupitia kwa njia iliyokuwa sio ya njia ya nyuma, akafanya mambo mengine sio ya kuingiza ala katika njia mbili hizo, haitwi zinaa hiyo. Nini atafanya mtu huyo? Ataaziriwa tu basi, na kuaziriwa atatizama ule mwenye kuhukumu, hakim, huyu mimi nimfanyie taaziri gani, ndio itakuwa nini adabu kwake. Tayib, wadhihin, katika njia ya mbele ya mwanamke ilikuwa iko wazi kabisa. Kharaja bihi fardul khuntha almushkil, imetoka kwa hiyo njia ilikuwa wazi, njia ya mtu aliyekuwa khuntha mushkil. Alkhuntha almushkil ni yule ambaye tumesema ana njia mbili, jinsia mbili, ya kiume na ya kike, lakini hajabainika ipi inafanya kazi, ndio akaitwa mushkil. Ikija kabainika ya kiume inafanya kazi, hukumu yake hata huyu ni mwanamume. Ikibainika ile ya kiume haifanya kazi, ya kike ndio inafanya kazi, itabainika sasa huyu ni mwanamke. Ikibainika hivyo tena kwa si khuntha mushkil tena. Khuntha mushkil bado haijajulikana hali yake, ndio inaitwa khuntha mushkil. Fa inal ilaja fi la yusamma zina, mtu akija akamuingilia huyu khuntha mushkil haitwi zinaa hii, haitwi zinaa. Yule aliyoingiliwa na huyu aliyoingia haitwi zinaa, ikiwa akatumia katika njia mbele. Wadhihin muharramin liainihi, manake kafanya tendo lile ni haramu, hasa kama mwanzo sheria imeharamisha. Muharramin liainihi, imeharamishwa kwa aini yake lile jambo. Anasema nambari 2, kharaja bihi almuharrama liaridhi haidhin wa nahwi, imetoka lao mtu akamwangilia mkewe, naudhu billahi min dhalik, yumo ndani ya hedhi au nifasi, haitwi zinaa, imeharamishwa lakini kwa sababu ya sababu iliyozukia, ndio liaridhi haidhin, kwa sababu ya kuzukia hedhi. Lakini mkewe toka mwanzo asili yake ni halali yake. Sasa ilipokuwa imetokea hedhi au nifasi akafanya tendo hili, haitwi zinaa hii. Ufahamu eh? Imeharamishwa kwa sababu nyingine, kwa sababu ya hedhi. Lau hana hedhi, tendo lake lile sio haramu. Kwa sababu hii basi akija kafanya tendo kama hilo na yule mkewe yupo ndani ya hedhi au kijakazi chake mtu akamwingilia ndani ya hedhi, itakuwa ni haramu, kapata dhambi kumwingilia katika mambo yale yaliyoharamishwa na sheria, lakini haitohesabiwa kwamba ni zinaa, kwamba ati kamwingilia mkewe yupo ndani ya hedhi au nifasi, au kamwingilia kijakazi chake yupo ndani ya hedhi au nifasi. Naam. Naam. Bado hujaelewa vizuri eh? Anasema huyu shekhe hapa katika hii juu kwenye Al-Yaqut, anasema muharramu liaini, maana yake imeharamishwa tokea mwanzo, aini yake hii haramu, lakini sio haramu kwa kuzukia. Kuzukia vipi? Mkewe mtu halali yake, kisha yule mke kuna siku anapata ada, anakuwa hedhi au yuko ndani ya nifasi, au sio? Ikitokea hali hiyo imekuwa haramu toka mwanzo, maana muharram hanush imetokea liaridhin, kwa sababu kuzukia jambo, nayo ni hedhi au nifasi imezukia. Ikiondoka hedhi, ikiondoka nifasi, uhalali uko pale pale. Umefahamu eh? Kinyume kwamba kafanya tendo la kumwingilia mwanamke si halali yake, tokea mwanzo asili ni haramu lile jambo. Naam, nafikiri imekaa sawa. Haya basi, ndio akasema kharaja bihi almuharrama liaridhi haidhin, imetoka hilo lile liloharamishwa kwa sababu ya kuzukia, kwa sababu ya kuzukia kama mfano wa hedhi na mfano hedhi kama nifasi. Piga mfano falau watia zawjatahu, umeuliza na jawabu yako inakuja mbele. Falau watia zawjatahu, la limuingilia mtu mkewe, wa hiya haidun, na fil hali yule mke imo ndani ya hedhi, au saimatin, anapiga mfano mwingine wa pili, au imo ndani ya somo, mke yuko ndani ya somo, kumwingilia ni haramu, mfahamu eh? Au muhrimatin, au kamwingilia mkewe amehirimia hija au umra, lam yakun zina, haitwi zina hii. Kwa sababu gani? Toka mwanzo huyu mkewe ni halali yake. Sasa hizi vitu vya haramu vimezukia, imezukia kwamba yule kama tuna hedhi, ikiondoka hedhi si haramu kwake. Imezukia amefunga na somo yenyewe ya fardhi, fahamu, si haramu.
Nini itakuwa si haramu asli, haramu imezukia kwa sababu kafunga. Lau kama haipo ndani ya saumu au akimaliza saumu yake halali yake. Naam. Halafu akasema au muhrimatin, au yule mwanamke amehirimia katika ibada za hija au umra, haramu kumwingilia, na ikiwa akachukua idhni kwa mumewe, katoa mume idhni. Mfano tutakuja kuona masala mbele ataeleza, alafu nisichanganye hapo nikaanza kubebesha watu. Alafu anasema lam yakun zina. Kwa hali tatu hizi, akiwa ndani ya hedhi, akiwa amefunga, akiwa yumo ndani ya ihram ya hija umra, huyu mume akimwingilia hataambiwa kafanya zina, lakini kafanya jambo la haramu, atapata dhambi pamoja kwamba ni mkewe. Tumefahamiana eh? Fi nafsi al-amri, katika nafsi lile jambo kwamba ni haramu. Nambari tatu anasema kharaja bihi ma law watia zawjatahu yadhunnuha ajnabiyatan falaysa dhalika zinan. Haya, jingine ndio sasa, mtu kamuingilia mkewe, lakini ndani ya dhana yake anajua mimi nafanya zina, naudhu billahi min dhalik, kaona kama kapata mwanamke mwingine yumo ndani ya usiku wa kiza, labda tutumie lugha hiyo yumo ndani ya usiku wa kiza, kamuingilia mwanamke, lakini yeye namna alivyokuwa ana ufuska wake na ufawahishi zake zile, kaona yuko ndani, na itakuwaje kama yuko ndani ya zinaa, kwa nini aendelee na tendo lake? Naonyesha ni jitu toka mwanzo ni fasik, naudhu billahi min dhalik. Basi akamwingilia mke, lakini dhana yake anajua mimi namuingilia mwanamke wa nje ajnabia. Nini hukumu yake? Ni zinaa hii? Hii si falaisa dhalika zina, sio zinaa hii. Lianna wat'aha, kwa sababu kule kuingilia kwake yule mwanamke huyu bwana huyu, wa in kana muharrama, japo kwamba imeharamishwa, fi dhannihi, katika dhana yake, laysa muharrama fi nafsi al-amri, lakini sio haramu katika nafsi al-amri, anamwingilia mkewe, yule anayemwingilia ni mkewe, lakini dhana yake anajua anamwingilia mwanamke mwingine, atapata dhambi. Na hii nafikiri mbele pia kuna mushkila mwingine, maswala yanaulizwa haya, mtu anamwingilia mkewe, lakini ndani ya nafsi yake khawatiri zake akana msawiri mwanamke mwingine, ugonjwa mwingine huu, mfahamu eh? Ana mwanamke mwingine anampenda mzuri, hana namna ya kumpata. Sasa akiwa anafanya tendo na mkewe, anamsawiri yule, anaona kama sasa mimi niko naye yule, katika khawatiri zake zile, naudhu billahi min dhalika. Nini hukumu yake hii? Nafikiri mbele ipo mbele inshallah taala. Tukumbushane kama tutamaliza alafu sikukumbuka. Lakini nakumbuka ameandikwa pahala. Ugonjwa mwingine huo. Nasallallahu alafia. Basi lianna wat'aha, kwa kuwa kuingia kwake kumwingilia ule mkewe, wa in kana muharraman, ijapo kwamba ni haram, fi dhanni, katika dhanna yake kwamba anaona kwamba mimi, yeye anaona kwamba anamuingilia mwanamke wa nje ajnabia, kumbe yuko na mkewe ndio anastarehe naye. Laisa muharraman, haikuwa jambo la fi dhannihi, laisa muharraman fi nafsi al-amri, hii sio haramu katika nafsi ya lile jambo lenyewe, kwa sababu jambo lenyewe ni mkewe. Ule mkewe haikuwa kwamba ni haramu kumwingilia, lakini itakuwa haramu ile dhana yake inampelekea kwamba yeye anastarehe na mwanamke mwingine. Tayib, mushtaha taban, mwanamke alafu yule mwanamke aliyemwingilia, tuko pale pale kwenye zinaa. Yote hizi ni masharti tuone kwamba uzito wa zinaa. Mushtaha taban, yule mwanamke aliyemwingilia ni mwenye kutamaniwa kidesturi, kimaumbile, manake kimaumbile mtu anakuwa anamtamani mwanamke kama yule. Kharaja bihi watul maitati wal bahima, imetoka kwa huyo mushtaha taban, mtu akamwingilia mnyama au akamwingilia maiti, naudhu billahi min dhalika, haitwi zinaa akimwingilia maiti. Si unasikia kuna kesi inatokea, mtu bwana anaosha mara anaosha maiti mara, au aliko kwa hospitali kwenye mocha sijui hizo analaza maiti, naudhu billahi min dhalika. Mara wengine wanapinduka nao, au wengine wanaenda kufukua maiti makaburini, naudhu billahi min dhalik. Akikamatwa kama vile vipi, utasema zinaa? Sio zinaa, atapewa adabu nyingine, hakimu ataangalia namna gani ya kumwaziri. Au akamkamata mnyama mtu mnyama akawa anapinduka naye mnyama. Nda Risalatu Muawana al-Imam Haddadi kataja bwana mmoja akajitenga na ibada zake, fanya ibada Hakutaka kuoa, afanye chochote, lakini kwa sababu ya ujinga wake, kwa sababu ya ujinga wake, hatari ya kutokusoma mtu, kamchukua punda akamweka pale, akiwa na haja basi anamshughulikia ule punda. Mfahamu? Hii haitwi zinaa, hii ndio hiyo. Na watu wanapatwa na ugonjwa kama hivyo, wanapata ameingilia mnyama maskini hawezi kujitetea, anamfunga alafu yeye anamshughulikia. Naudhu billahi min dhalik. Anatoka mtu kwenye kipimo cha ubinadamu, mambo kama haya yanakuwa ma'al khuluwi ani shubha, ili ihisabike hii zina ma'al khuluwi ma'a shubha, pamoja na kuepukana na shubha, isipatikane shubha katika kuingilia kwake huyu mwanamke. Kharaja bihi watu shubhati sawaan kana shubhatu fa'ili kaan watia ajnabiyatan bidhanniha zawjatahu. Hii shubha ipo katika vigawanyo, anapiga mfano Sheikh hapa rahmatullah alayhi, anasema kama mtu inaitwa shubhatu fa'ili. Shubhatu fa'ili ni ipi? Kaan watia ajnabiyatan, kama mtu akamwingilia mwanamke ajnabi, si ajnabia, si mkewe, lakini yadhunnuha zawjatahu, lakini anadhania kwamba huyu ni mkewe. Inatokea kesi hizo na washakadiria mafukaha, linaweza likatokea jambo kama hilo. Mtu akamwingilia mkewe, akamwingilia mwanamke, akaona kwamba huyu ni mke, ni mkewe, na yule mwanamke pengine akadhania huyu ni mumewe. Akidhania mumewe, maneno hakuna, lakini yeye akiwa anajua huyu si mume wangu, kisha kanyamaza kimya, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na haja. Kisha likafanyika hili jambo, huyu mwanamke hadi anayo, huyu mwanamume hadi hana. Ndio anasema hapa mal khuluwi ani shubha, pamoja na kuepukana na shubha. Ndio pia mfano katika shubha, sawa kana shubhatu fa'ilin kama shubhatu fa'ili, yani shubha ya ule mtendaji lile jambo. Kaan watia ajnabiyatan, mtu akamwingilia mwanamke ajnabia, si mkewe, yadhunnuha zawjatahu, lakini anadhania kwamba ni mkewe. Wa hadha alwatu, na hii tendo hili la kumwingilia huyu mwanamke, la yattasifu bihillin wala hurmatin, halisifiki kwamba ni haramu wala halali. Hili tendo hili, mtu akija akamwingilia mwanamke ajnabia alafu anadhania kwamba ni mkewe, hichi kitendo hichi hakihesabiwi kwamba ni halali yake huyu bwana wala kwamba ni haramu. Kwa hivyo ndani ya hadi hayumo. Sasa masala, je, ikija katunga mimba, ikitunga mimba tutasikia maneno au shubhati tariqin, au shubhatu tariqin, shubha nyingine hiyo. Wa hiya allati qala bihilliha alimun, nayo ni ile shubha aliyosema halali. Shubha kama hii mtu mwanachuoni inaitwa shubhatu tariqin katika madhhab ya Imamu Abu Hanifa rahmatullah alayhi. Yeye anasema yafaa ndoa bila ya walii, mwanamke aliyokuwa thayib, yeye mwenyewe akitoa idhini yake khalas, kupatikana mashahidi wawili, ndoa imesihi. Ukifanya na ukawa unajua kwamba mimi, ukafanya taklidi kwamba wewe unafuata dhehebu la Imamu Abu Hanifa, unamuoa mwanamke huyu kwa ridhaa yake yeye mwenyewe, atoe idhini yake, katafuta na mashahidi, kafunga ndoa, ndoa imesihi kwa dhehebu la Imamu Abu Hanifa. Na madhehebu haya manne yana ihtiramu, yanakubaliana. Sasa akijifanyia bila kujua kwamba jambo hili dhehebu fulani linasema hivi, basi atapigwa hadi hiyo. Akija akafanya kwa kujua mimi nafuata dhehebu la fulani, huyu hapigwi hadi, inazingatiwa kwamba ni ndoa. Au shubhati mahallin, au inaitwa shubha nyingine ya tatu, shubhatu mahalli, mfano shubha ya pahala. Kaan wati al-amata almushtaraka, huyu jamaa akamwingilia kijakazi chake wa ushirika, Wako watu wawili wana kijakazi chao mmoja. Ikiwa kijakazi yuko ndani ya ushirika, watu wawili ndio mabwana zake au zaidi ya watu wawili, hawa watu hawa hawataweza kustarehe naye tena kijakazi. Akijitokeza mtu akamwingilia huyu, itakuwa ni shubha hiyo sasa, na kuna masala yake mbali, itabidi sasa kuna mambo atazukia katika kumiliki, aseme na wenzake, afahamiane nao, mfahamu kulipana hiyo amiliki yeye, ili mradi kuna masala marefu. Hii akimwingilia haitwi zinaa. Ama ile shuba ya pili ile tulisema, alisema mwanachuoni kwamba anasema ni halali, akifanya kwa njia najua anafuata wapi na nani kasema, na anafanya taklidi, anamfuata yeye, mimi nafanya hivi kwa sababu namfuata al-Imam Abu Hanifa kajawizisha hivi, basi hakuna haramu. Lakini akifanya akawa hajui, akajifanyia tu akafunga ndoa, atapigwa hadi. Ewe umefunga ndoa, nani akwambia hii kama ni halali? Ah, mimi nimeona tu hivi, au nahisi tu, au mimi nimeona jambo hili kwamba nimezungumza naye, nimefahamiana naye, tukafanya hivi, atapigwa hadi. Lakini ikiwa anajua kwamba ni dhehebu la Imam Abu Hanifa ndio anasema hivi, na yeye akatia nia taklidi kufuata, huyu apigwi. Hii ndio inaitwa shubha tu tariqi. Naam. Kwa hiyo hapo ndio tumemaliza kifungu hicho. Sasa ndani ya sherehe kasema zina ndio hiyo aliyoeleza hapo kwenye matni, huwa ilaju almukallafi alwadhihi hashafatahu alasliyata almuttasilata au qadraha inda faqdiha fi fardin wadihin muharramin liainihi fi nafsi al-amri mushtaha tab'an ma'a al-khuluwi an shubha, kama alivyoeleza mwenye matni. Anasema hadhihi shurutu, hizi sharti hizi allati dhakaraha al-musannifu, alizitaja musannif rahimahullah, mtunzi huyu, kulluha lilfirari min hadhihi alfahishati allati taibu al-insan au tuibu al-insan. Hii zote sharti hizi kwa sababu ya kukimbia hili jambo hili baya, jambo ambalo linatia aibu watu, linamtia aibu mtu. Fala yuqalu laha zinan illa idha iktamalat fiha hadhihi shurut, haitoitwa zina mpaka ziwe zimekamilika sharti hizi zilizotajwa kwenye hii kifungu chote hichi toka mwanzo. Nini zina? Zina ni kadha kadha kadha. Kifungu hichi kikamilika, hiyo ni zina. Ikitokamilika, ikikosekana sharti, sio zina, kwa sababu ya uzito wa jambo. Akataja sharti ya kwanza, inatakiwa ni mtu mukallaf. Imetoka kwamba sio mukallaf ikiwa ni mtoto mdogo au mwenda wazimu. Sasa je, mtoto mdogo akija akafanya na mwenda wazimu akafanya tendo hili, anasema fayuqalu, anasema kharaja bil mukallaf as-sabil majnun fayuqalu li ilajima zina suratan la zina hakikatan. Mtoto mdogo akimwingilia mwanamke mukallaf, pengine yule mwanamke ndo kataka kamkamata mdogo. Si kuna kesi zinakuja hizi, utaambiwa kuna mwanamke kakamata mtoto anastarehe naye tu, mtoto mdogo sio mukallaf. Hii inaitwa zina suratan, lakini sio zina hakikatan. Sura yake kama ni zina, lakini sio hakika. Na mwendawazimu pia akija akafanya pia inaitwa zina suratan, sio zina hakikatan. La yataratabu alayhi alhad, hawatopigwa hadi huyu mtoto wala mwendawazimu hawatopigwa hadi. Wa inma yu'azzarani, wataaziriwa tu, kile kitoto kitatafanywa njia tu ya adabu ya kuaziriwa, kutoa taaziri. Lakini yule mwanamke yule in kanat mukallafatan uqima alayha alhad, ikiwa amekalifishwa na sheria atasimamishiwa hadi mwanamke yule aliyoingiliwa yule. Tafuta kitoto kidogo na starehe naye, au amtafuta mwendawazimu, ndio anaona huyu hapa mimi naponea, atatiwa hadi yule mwanamke. Kama hivi karibuni imerushwa picha mwanamme kakamatwa anamwingilia binti wa ami yake, mtoto mdogo hata hajabaleghe. Naudhu billahi min dhalik. Ugonjwa, binti wa ami yake anakwenda naye skuli, anampeleka, kumbe anastarehe naye, tena anastarehe naye kwa njia zote, anapitia mlango wa mbele, mlango wa wani, mtoto mdogo maskini.
Na mamake kamstiri mwanawe hajafanya kosa hilo, mamake huyu mtoto wa kiume anamtetea, na kesho akhera ataenda kumtetea kwa Mungu. Kuna wazazi namna wanavyopenda watoto wao, basi hawakubali makosa ya watoto wao, mpaka wale mtoto alofanya jambo lile kafla mbali, maskini huyo mtoto alofanywa ambao amekufa, habari zimetoka, basi Allahu alam ni kweli si kweli. Haya, lakini mambo ya kwenye mtandao haya. Mukallaf alwadhi kharaja bihi al-khuntha, tushaeleza maneno haya. Sasa kuna masala, kuna mengine nayawacha kwa sababu ndio yale yanarudia kama tuliyosoma. Ama qawluhu hashafatahu al-asliya, ama neno lake kama hashafa, kile kitu cha dhakari kile cha ala kiwe cha aslia. Qalu, wamesema lau khalaqa Allahu lahu dhakaraini, lao mtu Mwenyezi Mungu kamuumba na ala mbili, haqiqai wa surai, hasa hizi sasa ala mbili zinaonekana na ziko zote zinashughulika. Vipi mambo haya? Maana anasema hakikai, maana dhakari mbili, hakikai wa surai. Hakikai inaonekana sasa hizi ndio na kisura zimekaa vile vile kamili, kila mmoja ni umbile kamili katika hizi ala. Washtabaha ayyuhuma aulajahu, sasa ikatatiza ni ipi aliyoitumia huyu bwana. Walfuqahau, mafuqaha wanazuoni kifiqhi rahmatullah alayhim, yadhkuruna suratan thaniyatan ghariba, wao wanahitaja sura nyingine hapa ambayo ya kigeni, maki akili mengine haiwezi kubali. Qalu, wamesema falau lawa lam dhakarahu wa adkhalahu wala adkhala hashafatahu la yuqalu lahu zina. Ndio yale tuliyosema nyuma kule, mtu alikuwa na dhakari yake lakini haikunjuki, akaikunja, haikunjuki yeye akaikunja, ili kwa sababu ikiwa haikunjuki ndio inakuwa haina nguvu. Sasa yeye akaikunja ile ipenyeze. Hiyo tumesoma nyuma kule. Ama maqtu'ul hashafa, sasa je, huyo aliyokatwa hashafa, idha aulaja biqadriha fa huwa zina, akiingiza kiasi cha kwamba ya kiasi kile ile hashafa atambua kufanya zina. Sasa sema walau rukibat lahu hashafata sanaiya, lao mtu hana kichwa kile cha ile ala yake, akaenda sehemu husika akapata kuna ala kichwa kile akaunganisha akafanyia utaratibu kama watu wengine. Kuna watu wanakuwa vidole vimekatika, anatoa kidole chingine kipande hapa, mtu anaonekana kama kidole kimekamilika. Wewe kama ushtuki useme una vidole vyake, ukaamba fulani kumbe kidole chake kile kidogo cha bandia. Hata ukimfuatilia ukamtazama sema do, hata sikujua miaka niko naye. Sasa na hii ala pia mara nyingine haina ile hashafa, mtu akaenda akafanya sanaia ya kutengeneza ile bandia ile. Naam, waltahamat bidhakarihi, kaimeshikana na ile ala yake, sara laha hukmu al-asliya, huyu hukumu yake itakuwa kama ni aslia. Akija akafanya tendo hili, naudhu billahi min dhalika, kimeingia kile kilicho ile hashafa ambayo ya bandia iliyoandikwa pale, lakini imekamatana na ala yake, atambua akafanya zina, japo ile ala yake bado haijaingia, ile hashafa tu ya bandia iliyokuwa imekamatana na ala yake ikaingizwa ndani, ataambua huyu amefanya zina. Hatari hiyo. Na mifano mingine hii ndani ya sheria tushaipita nyuma kule, tunaja kuirudia. Sasa anasema qawluhu fi nafsi al-amri walau watia zawjatahu, law alimuingilia mtu mkewe, yadhunnuha ajnabiyatan, anadhania kwamba yule ni mwanamke mwingine si mkewe, falaysa bizina, hii si zina, lianahu laysa muharram fi nafsi al-amri, kwa sababu hii haikuharamishwa katika nafsi ile jambo, kwa sababu anayemwingilia ni mkewe. Ama lau tazawaja mahraman lahu, naudhu billahi min dhalik, mtu lao kamuoa, kaoa hasa maharamu yake, kamuoa ndugu yake, kamuoa khalo yake, shangazi yake, mambo ya kijahilia. Fa in kana jahilan, akiwa ni mjinga, thumma tabayyana lahu al-amr, kisha likamdhihirikia jambo, wajaba alayhi tisalu, ni wajibu amwepuke. Sasa kamuoa mtu shangazi yake, khalo yake, ndugu yake, binti wa ndugu yake, kamuoa mamake. Unaona wazungu walifanya vituko, mara tumesikia wamefanya ndoa mtu na mwanawe, ili mradi Kuna mambo huku duniani, mambo mengine usiseme haiwezekani, ndio wanasema shekhe, inaweza katokea. Basi ikija kabainika, ala, kumbe mimi haifai kumuoa mamangu, haifai kumuoa sijui ndugu yangu, nani wangu, wajibu ajiepushe naye sasa, na itakuwa ile ndoa ni ya shubha, ndoa itakuwa ya shubha. Kama kulizaliwa watoto, wale watoto watanasibishwa naye huyu baba na yule mama, toba mama atakuwa ndo mama tu, ndo kazaa, mfano eh? Watoto watakuwa watanasibishwa kwake huyu bwana, watakuwa watarithiana na mambo yote yakitokea hii kwa njia shubha, mtoto hunasibishwa kwa baba kwa ni shubha, kama tulivyoeleza nyuma kule zile shubha tatu zile. Naam, wala shay'an alayhi, wala hakuna kitu juu yake kwamba atapigwa hadi, hakuna hadi, na wote ikiwa ndo hawajui, na yule mke pia hajui. Ama ikiwa kafanya maksudi na anajua kwamba haramu, nikahi toka mwanzo ni batil, na kule kufanya tendo lake lile la ndoa ile la jimai ni haramu, atapigwa hadi. Na vitoto kama vimetoka, naudhu billahi min dhalika, watoto watakuwa ni wa haramu, auladu zina. Anasema qawluhu mushtabahan taban kharaja bi watul maitati wal bahima ma anna hunaka nahyan shadida an itiyani al bahaimi. Amesema mwingilie mtu ambaye tokea mwanzo maumbile mtu anatamani anapenda, lakini sio mtu akaja kumwingilia mnyama. Maumbile hakubali mtu kumwingilia mnyama au kumwingilia maiti, haramu. Sasa hii haimo, haitohesabiwa kwamba ni zina, lakini pamoja kwamba hapo ni makosa makubwa mtu kumwingilia mnyama au kumwingilia maiti, naudhu billahi min dhalik. Lakini hakuna hadi ya zina, la yataratabu alaihi hadu zina, kwa sababu yake hakuna hadi zina, lakini makosa ni makubwa. Wajibu alaihi alghuslu, ni wajibu akoge. Akimwingilia mnyama lazima akoge, hata kama hajafanya inzali, hajatoka na manii, kwa mujarrad wa kuingia hashafa yake ile kichwa cha ala yake lazima akoge. Lana alghuslu yajibu bil ilaji mutlaqan, kwa sababu kuoga ni wajibu kwa kule kuingiza tu kile kichwa cha ala yake. Na maneno haya yametangulia nyuma, tumeeleza pia. Naam. Sasa mtu lau alikuwa kipofu mume akamwita mkewe fulani, njoo, yani anataka kustarehe naye, akaja mwanamke alikuwa si mkewe akamwingilia huyu mwanamke huyu aliitwa huyu, akaja na anajua kwamba huyu si mumewe, huyu bwana akastarehe naye, yule mwanamke atapigwa hadi, huyu mume kipofu hapigwi hadi, kwa sababu yeye akatangaza tu kama mtu fulani njoo, akaja mwanamke mwingine akafanya naye tendo hili, basi huyu mume hana kosa, anajua akaja mkewe. Sasa wewe unaweza kusema basi hey, haisi basi ndio mkewe, haujui kipofu bado kujua, unajuaje? Na mambo pengine watu wamelingana mili na pengine kishaingiwa na hali ile ya kutamani mwenyewe, atazame tena, anatazama anagusa kitu gani, ndio kaagiza mwenyewe, anataka kustarehe na mkewe. Kaja mwanamke mwingine, huyu mwanamke alikuja huyu, yeye hadi lazima apigwe hadi, huyu mume hana hadi, hana kosa huyu. Sasa kuna jingine, imekuja mwanamke na mwanamume, anasema walau thabata alwatu baina rajulin wa imra'atin faqalat almar'atu huwa zawji, kumepatikana tendo la ndoa limepatikana baina mwanamume na mwanamke. Mwanamke akasema ah, huyu mume wangu bwana. Waqala arrajul, na yule mwanamume naye akasema innaha zawjati, anasema huyu mke wangu bwana. Suddiqa indana fi dhahiri amri, watasadikiwa watu wawili hao kwetu sisi, tachukua dhahiri alam, anasema mtu na mkewe bwana. Mfahamu eh? Ukwenda watu wameenda kustarehe wenyewe mabustanini huko, mara mkuja kushika bwana, nyinyi vipi? Mbona anasema mke wangu bwana, na hiari yangu mwenyewe kustarehe naye kokote na utakwenda kustarehe naye, huyu ni mke wangu. Na mke anasema ah, huyu mume wangu bwana. Sudika fi dhahiri amri, watasadikiwa tu fi dhahiri amri indana, kwetu sisi, yani sisi katika Uislamu na katika dhehebu hili, sijui madhehebu mengine, tutakubali akidai kila mmoja kwamba huyu mume wangu na yule mwingine sema ah, huyu mke wangu, utasadikiwa.
Wa hal lilhakim albathu wa taakudu min sihhati qawlihima, je, huyu hakim anasimamia mambo haya ya sheria ndani ya nchi ana uwezo yeye ya kutafuta na kutafuta ukweli, hasa kutafuta hii hakika neno lao walosema, kila mmoja anadai kwamba huyu mume wangu, huyu anasema huyu mke wangu. Ana uwezo hakimu kufanya bahthi, afanya research kwa kuangalia. Nasu ulamai alayhi, nasu ulama alayhi waqalu law sa'alahu alhakim, ulama wametoa nafsi, anasema lau hakimu alimuuliza kila mmoja katika hawa, mataa aqadta biha, anamuuliza mume, umefunga naye ndoa lini huyu? Wa fi ay makanin tamma lak, na pahala gani imetimia hii akdi yenu mlifunga hii ndoa? Qalu, wamesema ulama, almu'tamad, yenye kutegemewa kauli, la yajibu alayhi aljawabu bi akthara min qawlihi innaha zawjati bi aqdi sahihi. Hakim akimuuliza huyu mume, kamuuliza sio, mataa aqadta biha, lini umefunga naye ndoa huyu na pahala gani imetimia hiyo ndoa yenu mkaifunga? Ulama anasema lau hakim kauliza swala kama haya, huyu jamaa si wajibu kujibu jawabu nyingi zaidi ya neno lake hili. Akasema innaha zaujati biaqdi sahihi. Kamuuliza lini mfunga ndoa naye, kisha wapi? Lakini jamaa akajibu akasema huyu bwana mimi ni mke wangu, nimefunga ndoa iliyokuwa sahihi. Akijibu hivi vipi? Asema imetosha ile jawabu yake ile. Haito lazima mjibu vile alimwambia kwamba lini umefunga ndoa, kwamba nimemoa huyu mwaka kadhaa, mfungo kadhaa, tarehe kadhaa, pahala kadhaa. Hiyo yote jawabu aliouliza, swala aliouliza hakim si wajibu kujibu yeye. Yeye inatosha kusema kwamba huyu ni mke wangu kwa ndoa iliyokuwa sahihi. Akijibu hivi jawabu yake hii imetosha. Lakini baadhi ulama bahatha almas'alata, lakini baadhi ya wanazuoni wamefanya uchunguzi na masala haya. Waqala, wakasema idha dakhalat ar-raiba, ikiingia shaka, falilhakim, ana uwezo hakim alhaq, falilhakim anayo hakim nini? Alhaq, anayo haki fi suali wa taakudi, katika kuuliza na kuhakikisha, an kaifiyati alaqdi wa mata kan, kujua ile namna ile ndoa ilikuwaje na pala gani ilikuwa ndoa kama hiyo. Akifanya shaka, baadhi ya ulama wanasema hakim anao uwezo kufanya uchunguzi huo mpaka upate ukweli. Naam, masala yamekwisha. Kuna masala sasa, hadu zani almuhsani, hadi ya mzinifu ambaye almuhsani, mwenye sifa almuhsan, zani muhsan. Anasema hadu zani almuhsani arrajmu bihijaratin mu'tadilatin hatta yamuta, hadi ya aliyefanya zinaa alikuwa muhsan ni kupigwa mawe mu'tadilatin, ya kati na kati, mawe ambayo jiwe ukilichukua linaweza kuingia mkononi hapo, kisiwe kijiwe kidogo wala lisiwe jiwe kubwa tena kama matofali na majiwe makubwa ya kukaa zaidi ya kushikwa mikono miwili. Hata yamuta, apigwe nayo mtu huyu mpaka afe. Hii ndiyo hukumu ya mtu mzinifu alikuwa muhsan. Na mtu mzinifu muhsan yupi? Ni mtu aliyekuwa baligh akil, kaoa ndoa iliyokuwa sahihi, akaingia ndani, akajua ladha ya tendo la ndoa lile, akaingia ndani na mke, kisha akaja kafanya tendo hili. Sawa, alipofanya tendo hili yumo ndani ya ndoa au kishaachana ndoa, katika ndoa, sawa ni mwanamume au ni mwanamke huyo, kisha akafanya tendo hili, basi hukumu yake apigwe mawe kama inavyosema sheria hapo. Naam, ndio hadu zani, hadu zani almuhsani, hiyo ndio hadi ya zani almuhsani. Hadu zani almuhsani, hadu zani almuhsani, hadi ya mzinifu, arrajmu bihijarati mu'tadilatin hatta yamuta. Hadi ya mzinifu ni kupigwa mawe mu'tadilatin. Arrajmu maana kupigwa mawe, bihijaratin, kwa mawe yale, mu'tadilatun, mawe ambayo yalikuwa mu'tadila, hata yamuta, mpaka afe. Mawe yalikuwa mu'tadila ni yapi?
Bihaithu, kwa namna ambayo takunu biqadri mil'i lkafi, jiwe litakuwa kiasi cha kuingia kujaa ndani ya kiganja cha mtu hichi jiwe lile la kujaa katika kiganja cha mtu, kisiwe kijiwe kidogo. La bihasa saghiri, sio kwa kijiwe kidogo. Lialla yatula alayhi al-amru, ikiwa kwa vijiwe vidogo, ili isije karefuka ile nyamba kawa atapigwa mawe ichukue muda mrefu hafi, kwa sababu ambayo vijiwe vidogo vidogo. Wala bihijaratin kabirati, wala asipigwe kwa mawe yaliokuwa makubwa. Lialla yamuta halan, isije akawa akafa kwa haraka mara moja. Maana yake haitakiwi kufa mara moja kwa piga tofali moja, piga la pili, la tatu, kamalizika. Mawe yale pigwe, na sijui itachukua muda gani, hajataja itachukua muda gani. Fayafutu almaqsud, ikifanywa hivyo itakuwa itakuja kufutu yale makusudio, yani yale malengo yaliokusudiwa na sheria. Wa huwa atankili, nayo ni kutia adabu, kumtesa, ile ionekane mbele ya watu, hii adhabu ionekane. Naudhu billahi min dhalik. Hapa tutafikia, tutakuja kurejea inshallah taala katika darasa ijayo, tuingie na sherehe inshallah taala, kisha tuendelee mbele. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah.